Kwa tunaendelea na sehemu yetu ya sita ya simulizi yetu ya mkakati wa siri MKSR. Sehemu ya sita, mtunzi akiwa ni Hans Maslini na Amani H Kigoye. Mwandishi wetu wa Simulizi Mix ni Amani H Kigoye. Imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix Entertainment, na mimi msimuliaji wako ni ElNai de Fantastic. Tulipoishia ni sehemu ya tano ambaye Bita alisimama na kugeuka kumtazama jamaa alionekana kumtazama kwa jicho la huruma, kama anahitaji bado kuendelea kuwa naye. Kuwa makini, Mkambo aliishia kuzungumza hayo maneno, kisha akarudi ndani ya gari yake na kuondoka zake, akimwacha Bite akimtazama. Naomba muwe makini na msiruhusu mtu yeyote kuingia ndani, Bite alitoa amri kwa walinzi wake. Sawa madam, mkuu wa ulinzi aliitikia huku akiwa anamsindikiza kwenda ndani. Mkambo aliendesha gari yake kwa umbali wa kilomita 2 toka nyumbani kwa Bite, kisha akaisimamisha na kutoa simu yake iliyokuwa kwenye mfuko wa shati kwa mbele na kuanza kuitazama kwa makini. Kumbe mwanaume alikuwa anachukua kila kitu kwenye ile nyumba ya Bite, na hata pale alipojifanya kushuka ili kumtaka Bite awe makini, ilikuwa ni njama ya kuchukua vizuri mazingira ile nyumba. Taratibu alituma zile picha sehemu husika na kisha akatuma na ujumbe mfupi kwa njia ya simu kwenda kwa Hamza. Nimeshapafahamu mahali anapoishi. Sasa kazi kwenu na ratiba kamili nahitajika kuipata mapema. Ujumbe aliotuma Mkambo kwenda kwa Hamza ulisomeka hivyo. Kazi nzuri kaka, Hamza alijibu. Haraka Mkambo akaiweka simu yake pembeni kisha akaitekenya gari yake tena na kuondoka zake kurudi kwake. Asubuhi ya siku hiyo iliyofuata ilionekana gari ya mzee mzima wa kuitwa Hamza ikipaki kando kando ya bahari kwenye mgawa mmoja wa kifahari, kisha akashuka mwanadada Sara huku akiwa amevalia suruali yake ya jinsi iliyomtoa kimjini mjini, huku akiwa amevalia juu fulana yake ya rangi nyekundu na juu yake alikuwa amevaa koti la jinsi lenye kufanana na suruali yake. Aliigana na mpenzi wake na kisha Hamza akaondoka zake kuelekea kazini kwake na kumwacha Sara akitazama saa yake ya mkononi. Na hata sekunde nyingi hazikupita ikaja gari nyingine ndogo na kusimama mbele yake. Kilionekana kioo kikishushwa na mwanadada Ana alionekana ndani ya gari akimtazama Sara huku akitabasamu. Twenzetu, Ana alizungumza huku akiwa anampa ishara mwenzake ya kuingia ndani ya gari. Haraka haraka Sara akaingia ndani ya gari ya Ana kisha wakachapa lapa, huku kila mmoja akionekana kucheka sana kwa mchezo waliokuwa wameufanya asubuhi ile. Hawa wanawake bwana walikuwa hatari sana kwenye masuala mazima ya kucheza michezo ya udanganyifu, na walikuwa hatari kweli kweli, hata usiombe kukutana nao na michezo yao. Umemdanganyaje mpaka amekuelewa? Ana aliuliza. Nimemwambia siwezi kwenda kazini bila kupata kifungua kinywa. Je, angesema mshuke mkanywe wote? Si nilijua nahitajika kuwahi kazini kwake, na ndio maana nilikuwa na hiyo jeuri. Huku akitabasamu. Break ya kwanza, Ana aliuliza akiwa anakunja kona na kwenda barabara ya pili mafichoni kwa ajili ya kufungua haya mafaili. Okay, poa, Ana alijibu huku akiongeza mafuta na gari ikiwa inatembea mwendo mkali na kuelekea mafichoni walipokuwa wanapasemea wao. Ulikuwa ni mwendo wa nusu saa kufika mafichoni kwao kutokana na mwendo aliyokuwa anautumia mwanadada Ana. Na moja kwa moja walikwenda kuipaki gari nyuma ya mjengo mkubwa uliokuwa umejengwa katikati ya msitu, na kulikuwa kimya sana. Hivi hawa jamaa watakuwepo kweli humu ndani? Ana aliuliza akiwa anashuka kwenye gari. Sijui, maana sio kwa ukimya huu, Sara alijibu na yeye akiwa anashuka kwenye gari. Walishuka hadi kuelekea kwenye mlango ambao wao ndio huwa wanapenda kutumia, na ndipo walipojikuta wote wakishtuka na kuchomoa silaha zao kwa kutazama chini sakafuni na kuona damu zikiwa zimetapakaa, na hata kwenye kitasa pia zilionekana damu kuashiria jamaa aliyekuwa amejeruhiwa ama aliyefanya hilo tukio aliushika mlango baada ya tukio. Ana na Sara walitazamana huku wakiwa kama wanajadiliana kitu fulani. Kuna mtu tofauti na sisi huko ndani, Ana alizungumza akiwa anasogea taratibu kwenye ule mlango, na muda huo silaha zao zilikuwa ziko mikononi. Haraka Ana aliupiga mlango teke na wenyewe ukaitikia na kufunguka.
Moja kwa moja hadi ndani, na kila mmoja akiwa amegeukia upande wake kwa ajili ya kujilinda na silaha zikiwa hewani. Kuwa makini, tunazidi kwenda ndani, Ana alisikika akimtahadharisha mwenzake. Usijali kuhusu mimi, Sara alijibu akiwa anazidi kwenda ndani. Walizidi kuchoma ndani zaidi, na kila walikokuwa wanazidi kukipiga hatua ndipo kimya na hali hatari ilipokuwa inazidi kuwasogelea, na hata wao walikuwa wakihisi iko kitu kichwani mwao. Walijikuta wakivamiwa na watu wasiowafahamu, wakuwapola zile silaha zao, kisha wakazitoa risasi na kuwataka wapambane nao kavukavu. Walikuwa wamevaa vinyago kama vile walivyokuwa wamevaa wale jamaa waliokwenda kumvamia Bita jana yake na kusaidiwa na bwana mkubwa Mkambo. Vumbi likaanza kutimka, japokuwa kulikuwa kuna malumalu sakafuni. Watu walikuwa wanagawana mkongoto, sio wa nchi hii bwana. Yaani ulikuwa ukizubaa tu unajikuta unakung'utwa ngumi kama tisa na kujitapikia chakula chote ulichokula jana usiku ama ulichokula asubuhi. Zilikuwa njemba kama sita hivi, na zote zilikuwa zinapeleka mkono hatari, na walikuwa hawana huruma hata kidogo na wale watoto wa kike, maana waliwajua ukiwapa nafasi tu basi watakudhuru na watakufanyia kitu kibaya. Na ndio maana walikuwa wakiwadhibiti kwa kila jambo walilokuwa wanataka kuwafanya. Hewani walionekana Ana na Sara wakipishana kwa sarakasi na kutua kila mmoja upande wake, huku wakiwa wamepeana mgongo na jamaa wote sita wakiwa wamewazunguka. Walitulia kuwatazama hao watu na kama kuwasoma kwa makini ili kujua ni mbinu gani wanaweza kuingia nayo ili kusudi kuwadhibiti, maana walionekana kama wanataka kuwazidi. Angalia sana miguu yao ndio yenye nguvu, Ana alisikika kumnong'oneza mwenzake. Sawa, Sara alijibu huku akibadilisha sasa mkao na kukaa kwenye mkao wa kutoa dozi. Jamaa mmoja akawa anakwenda kumvamia Sara bila tahadhari. Mwanamke akamkwepa, kisha akamwachia ngumi ya kiuno usawa mgongoni, kisha akamsukumia kwa Ana hivi. Ana bwana, kama tunavyomjua, likija swala la kupambana naye, yeye anaaga masiara. Alichokifanya ni kumdaka yule jamaa, kisha akamkamata kichwa, kisha akawa kama anamzungusha kwenye mikono yake, na mwisho wa siku akamwachia na kumtandika teke la shingo lililompeleka chini akila vumbi. Ikawa kama haitoshi, jamaa sasa wakaanza kwenda kwa fujo ili kuwachanganya wakina dada wasiweze hata kurusha ngumi. Kumbe wenzao walikuwa wameshajua na wameshajipanga kwa lolote itakalokuwa linawafuata mbele yao. Walijikuta wakishikana mikono na kuteka katikati yao. Mmoja sakaja kuivagaa na kujikuta akitandika viwiko vya mgongo na kwenda chini moja kwa moja. Ulikuwa ukipigwa hapo, maumivu yake usiombe, lazima kwanza uombe po, ndipo ukatafuta angalau kiukuta, alafu ujiegeshe kupumzika. Sasa ni bora uwakute unaopambana nao na wenyewe wawe na huruma, ila ukiwakuta wale wazee hakuna kupumzika mpaka mtu afe. Basi andika kabisa na urisi ili usiache migogoro kwa watoto wako. Walianza sasa jamaa kupokea kichapo, kwa sababu walikuwa wakiwaacha kina dada wajitawale na kurukaruka na huku na huko, lilikuwa ni kosa lao kubwa hawa watu. Yaani ukimwacha Ana ama Sara wajitawale kwenye uwanja wa mapambano, basi wewe jiandae kuumia, maana hawatulii sehemu moja wakiwa wanatoa mapigo. Ukitaka kuwakomesha wewe, cha kufanya ni kuwapiga huku unawashika na kuwabana bana mili yao, ili kusudi wasipate nafasi ya kurukaruka na kuhama mara kwa mara kule, wakiwa wamesimama wakishangaa, huku wenzao wakiwa wanakuja mbele yao kwa sarakasi za kujizungusha kama matairi, na ile wanawafikia tu wakashtukia wanawake wako hewani, na kila mmoja akifyatua teke lililokwenda kutua kifuani mwa kila jamaa na kwenda chini, huku wanawake wakitua na kusimama na kukunja ngumi. Utaeleza nini kapoko burungutu tupu, huungi mchuzi bwana. Wakainama chini kukwepa vyuma vilivyotumwa na jamaa wawili, kisha wakajizungusha kama feni chini kwa chini na kuwachota mitama ya haja, na jamaa wote wakaenda chini huku vyuma vyao vikiwafuata hewani na kutua kichwani mwao. Ana na Sara wakatazamana, kisha wakajiandaa kwenda kuokota silaha zao ili kusudi kuwadhibiti wale maadui zao. Jamani jamani, kama mzimu huko ulikotokea, wakajikuta kila mateke haraka haraka, huku mwanaume mwenyewe akiwa yuko hewani kama popo. Wote wawili walikwenda kuangukiana chini huku wakishangaana. Yule mtu aliyewatandika kiasi kile ni nani?
Na amewezaje kufanya vile huku akiwa ameganda hewani? Wakiwa wanajiuliza hivyo, walimuona jamaa akitua chini huku na yeye amevaa kinyago kama walivyovaa wenzao na kuwatazama kwa dharau huku akiwa amekunja ngumi. Jamaa akaonyesha ishara ya kusimama na kina Ana ikabaki kutazamana na kujishauri wasimame kwa njia gani. Kwanza walikuwa wanahisi maumivu vifuani mwao kutokana na yale mateke ya haraka haraka waliotandikwa na huyo muhuni ambaye mpaka muda huo walikuwa bado hawajamjua. Ila wanajishauri kusimama, mara mwanaume wakamwona yuko hewani akijikunja na kujikunjua kwa teke, huku kifuti kimoja kikiwa kinakuja. Sasa ikawa chaguo kati yao, mmoja wapo apokee lile teke na mwingine apokee kifuti. Haraka Ana akawahi kumtoa Sara ili akae yeye kwenye kile kifuti, kwa sababu alikuwa anajua ni kipi anaweza akakizuia. Lakini hata kabla hajakaa sawa, Sara aliwahi kujitoa na kwenda na yeye hewani kumzuia yule jamaa aliyekuwa anatoa kama ndege ya kivita. Alizuia lile teke kwa mkono, huku mguu wake wa kulia ukienda kuzuia kile kifuti na kujikuta akifanikiwa, lakini akibaki na maumivu kila sehemu. Ana alibaki kushangaa na kumtazama Sara aliyekuwa anaugulia maumivu ya mkono sambamba na ule mguu uliokwenda kuzuia kile kifuti na lile teke. Wakati anashangaa, mara akamwona jamaa anakuja tena hewani kwa mateke ya haraka haraka. Ndipo mwanamke akajitoa muhanga na kuanza kuyapangua moja baada ya jingine. Lakini kwa bahati mbaya lile teke la mwisho alishindwa na kwenda kutua kifuani mwake na kumpeleka tena chini. Jamaa alikuwa na kasi kubwa sana kiasi kwamba hata Ana alishindwa kumzuia na kuwahi kukutana na mtu kama huyo kwenye mapigo kama hayo. Na kama huyo mtu mwenye mapigo kama hayo haraka haraka kiasi cha kumpa changamoto ya kuizuia na kuyakwepa. Jamaa alisimama mbele yake huku akimtaka nyanyuke, na wakati huo nyuma yake Sara alionekana kupata angalau nguvu ya kunyanyuka, huku akiwa amekunja ngumi kurudi tena ulingoni. Ana huku ananyanyuka na kutaka kuzipanga tena, huku nyuma Sara akawa anakuja mbio kwenda kumvamia jamaa ili naye apate kumtandika, lakini jamaa alikuwa ameshahisi kama anakuja mtu nyuma. Alichokifanya, aliinama kidogo na Sara akapita hewani. Ndiko kisha mwanaume akamtandika ngumi moja ya kwenye kinena. Ile analegeza mwili, jamaa akamwasha ngumi nyingine ya mbavu. Na wakati huo Sara na yeye akawa anatuma ngumi iliyopanguliwa kitaalamu, na kisha jamaa akamwasha ngumi ya uso iliyomfanya Sara apige kelele na kwenda kuangukia kwenye meza. Ana akaona sasa jamaa atauawa, ikambidi anyanyuke kwenda kutuma mapigo ya haraka haraka. Lakini mtu mwenyewe aliyekutana naye siku hiyo alikuwa sio mtu wa taratibu kabisa. Alikuwa yupo shapu na yuko makini sana kwa kila hatua, kila sekunde, na alikuwa anaziona hizo ngumi usiombe. Mwanaume akainama, ikapita hewani ngumi ya Ana, kisha akainama kwa upande wa pili, ikapita nyingine hewani. Akanyanyua mguu wake wa kulia na kutoa teke la Ana lililokuwa linakwenda mbavuni kwake. Kisha akamtekenya kwanza ngumi moja ya kifua na kumfanya Ana atikisike. Ana alianza kuyumba kurudi nyuma, lakini mwanaume akaenda hewani na kurusha teke lililokuwa linakwenda kichwani mwa Ana na mwenyewe akaliona. Ana aliinama huku lile teke likapita hewani. Maskini ya Mungu, kumbe alikuwa anakwepa toroli na kwenda kugongwa na roli. Maana alikutana na ngumi nzito iliyokuwa imetumwa na mchizi upande wa pili na kumpata vilivyo Ana shavuni na kujikuta akitema udenda uliochanganyika na damu. Ana alijikuta amelewa bila kunywa pombe, maana kile kichapo alichokuwa anapewa kilikuwa ni kichapo kikali sana. Ile anataka kufika ukutani, akajikuta akidakwa na kurudishwa mbele ya mchizi na kukutana na ngumi nzito nyingine iliyomfanya sasa Ana alegee kabisa. Na jamaa alipotaka kumshushia ngumi nyingine, ghafla akajikuta na yeye akitandikwa teke zito na mwanamke mwingine aliingilia kati huo mtanange. Alikuwa sio mwingine bali yule yule mkali wa hizi kazi, Mrs. Kigoye mwenyewe. Aliingilia kati huku akiwa amevalia suti yake nzuri, na hiyo suruali yake aliyokuwa amevaa ilikuwa ikimruhusu kutoa mapigo anayoyapendelea. Jamaa wa kwanza alimtazama yule mwanamama juu mpaka chini, kisha akakunja ngumi kuashiria kwamba anahitaji kupambana naye. Nadhani huyu muuni amjui mwanamama balaa lake.
Na kama ningepata wasaa wa kuzungumza naye, basi ningemweleza jamaa asipigane naye, huyo mama ni nyoko na ni hatari. Mrs. Kigoye alichokifanya kwanza ni kuwatazama akina Ana waliokuwa wanaugulia maumivu yao, huku wale jamaa wengine na wao wakisimama ili kuja kumchangia mwanamama Black Tiger. Kwanza, kuna mtu hata mmoja aliyemgusa basi? Kila aliyekuwa anamsogelea alijikuta akitandikwa tu, akitandikwa ngumi nzito na kurudia tena chini kugulia maumivu kama awali. Mwishowe akajikuta amebaki yule mbabe na mwanamama, na kila mmoja akiwa anamtamani mwenzake ili wazinyuke bwana. Yaani huyu mwanamke kupigana kwake kama chakula, na huwa anapenda sana kufanya hivyo kuliko hata kula. Yaani umwekee chakula hapo na kupigana, basi yeye atachagua kupigana alafu kula baadaye bwana. Huyu anaitwa Mrs. Kigoye. Mkono ukaanza na kila mmoja alionekana yuko kasi sana na kumfanya mwenzake awe makini kujaribu kukwepa na kutuma ngumi mashambulizi kwa makini. Zilikuwa zinatumwa ngumi zile nzito, lakini mwanamama alikuwa anakwepa kimanjonjo na kwa dharau na madaha juu mpaka jamaa akawa anapandwa na hasira sasa. Jamaa aliendelea kutupa mikono mingi, lakini hakuna hata mmoja aliyokwenda kumfikia mwanamama wa kuitwa Salome ama Mrs. Kigoye, the Black Tiger. Mwanamke akainama chini na kuacha ngumi ikipita hewani, huku mwanamke akijikunja kwa nyuma na kuachia mguu wake uende kinywani mwa yule mchizi. Alijifanya anajua sana kutoa dozi. Teke lilifika na jamaa likamuingia na kumfanya apepesuke na kuyumba yumba, huku akiwa anajishika kichwa kuashiria ya kwamba lilikuwa limefika mahala pake. Akiwa anajishauri amepigwa vipi na mwanamke, akawa yuko hewani anaachia mateke mengine mawili ambayo jamaa aliyaona na kuyatoa kifundi, lakini alisahau kwamba kuna ngumi inakuja baada ya yale mateke. Na ile ngumi ilikwenda kutua kwenye uso wa kile kinyago, kikaanguka chini na kumfanya jamaa abaki ameshika pua. We mshenzi, umeniumiza pua yangu, alisikika yule mwanaume akilalamika. Sio Ana, sio Sara. Kila mmoja akawa ananyanyuka huku akimshangaa yule jamaa aliyelalamika kuumizwa pua yake. Aliyokuwa sio mwingine bali ni Inspector Kigoye, ndiye aliyekuwa ndani ya kile kinyago. Wewe? Ana alimuuliza huku akiwa mwenye hasira. Inspector Kigoye aliishia kucheka huku akinyanyuka na kumtazama Ana usoni. Wale jamaa wengine sita na wao walionekana kuvua vinyago vyao huku akicheka kuanza kuimba wimbo wa heri ya kuzaliwa ya mwanadada Sara. Kwanza kila mmoja alijikuta akichoka kwa sababu walikuwa hawajui kama wale ni wenzao, na siku hiyo walikuwa wamevaa vinyago maksudi ili kuja kuwachanganya wenzao na kuwafanyia mshtukizo ama unaweza kusema surprise. Ana na Sara walikuwa wamechukia, japokuwa ulikuwa ni utani, na kilichokuwa kinawaumiza wao ni kwamba wamepigika sana na Inspector Kigoye kiasi cha kutaka hata kuwavunja viungo vyao. Taratibu walionekana Ngowo kwenda kokota zile silaha za kina Ana na kuwapatia sambamba na zile risasi walizokuwa wamezitupa chini. Siku nyingine msije kurudia tena upuuzi, Ana alizungumza huku akiwa anachukua silaha yake na kuijaza risasi. Ila leo tumewaweza, Ngoo alizungumza akiwa anacheka na kutaka kwenda kukaa juu ya meza. Mshenzi wewe, huku Ana akiachia kitako cha bunduki na kutua kwenye pua ya Ngoo. Yala! Huku akishikilia pua yake. Ngoo damu zikaanza kumtoka puani na kumfanya sasa achukue na kutaka kumvamia Ana, na pale pale akajikuta kila teke, kifuti na ngumi ya haraka haraka kwa wakati mmoja na kwenda kuangukia juu ya meza. Sasa kwa vile alikuwa ni mzito kidogo, akajikuta na kwenda na ile meza mpaka chini, na meza yenyewe ikawa vipande vipande. Ilibidi sasa watu waende kuwazuia wasiendelee kupigana, maana hata huyo Ngoo naye alikuwa ameshapaniki na kutaka kusimama ili kwenda kuzipanga, lakini Mrs. Kigoye akawa ameshafika na kuwazuia. Mrs. Kigoye akawa ameshafika na kumzuia. Watu waliruhusiwa pale Na kila kitu kikawa sawa, na kila mmoja akaenda kukaa sehemu yake ili wapate kujadili kilichowapeleka mahali pale kwa siku hiyo. Watu walikuwa wako makini sana, maana nyumba nzima ilikuwa imejaa mitambo ya kazi. Hakuna kulala huko. Na cha ajabu sasa kilichokuja kushangaza, hata Shakiru na yeye alikuwemo, na inakumbukwa vizuri sana kwenye pesa chafu waliwaua. Sasa je, imekuwaje na huku ataonekana? Tuendelee kwa pamoja, tutazidi kujua ilikuwaje mpaka kafika huku kwenye mkakati wa siri wa kumuua rais. Hebu leta hiyo simu yako, alisikika Shakiru akizungumza huku akimnyooshea mkono Sara. Sara hakutaka kubisha. Alichokifanya ni kumpatia Shakiru ile simu yake ya mkononi na kukaa kwenye kiti chake huku wengine wakiwa wanaendelea na mambo mengine. Wakati huo mtu na mkewe Mr. and Mrs. Kigoe walikuwa wanawajua wenyewe hawa watu kwa jinsi walivyokuwa wanaishi kwenye ndoa yao. Kuna kifaa maalum tulikiweka wakati tunakupa hii simu ili ukachukue data zao, Shakiru alizungumza akiwa anaifungua ile kwa nyuma. Sara alishia kuguna huku akimtazama Ana. Usijali sana na wala usiwe na hofu, kwa sababu hata wakikugundua kuna mafaili yao yamechukuliwa na hata uweza kujua ni nani alihusika na muda gani yalipochukuliwa. Shakiru alizungumza akiwa anakitoa hiko kifaa chenyewe na kukichomeka kwenye kifaa kingine, kisha akakichomeka kwenye kompyuta yake. Nilikuwa sijui hilo, Sara alizungumza, na sikukwambia maksudi ili umakini uwe mkubwa. Huku mwanaume akitabasamu na kuanza kuyahamisha mafaili yaliyokuwa kwenye kile kifaa kilichokuwa kwenye simu ya Sara. Watu wote waliokuwa kwenye ile meza ya Shakiru walitulia wakimsikiliza mzee mzima amalize kucheza na yale mafaili, kwa sababu walionekana kabisa kuna ugumu anakutana nao. Vipi, itawezekana kweli? Alisikika Mrs. Kigoe akiuliza huku akija kusimama nyuma kiti cha Shakiru. Kwa nini isiwezekane na wakati imefika kwa dokta hapa? Shakiru alijibu huku akiendelea kucheza na kompyuta yake. Wewe unavyopenda kujiamini, utasema dunia nzima mzee wa IT ni wewe tu peke yako. Ana alizungumza huku akiwa anamsukuma kichwa Shakiru. Huo wivu sasa, Shakiru alijibu akiwa anacheka. Wivu? Wewe jikaushe tu, na wakati ulinusurika kufa nikakuokoa mimi. Basi dada yake yaishe. Du! Yaani sasa hivi nikifanya kitu kidogo tu imekuwa fimbo hiyo. Shakiru aliongea akiwa anamtazama Inspector Ana aliyekuwa anakwenda kuzungumza na Afande Ngowo. Achana naye huyo Mswahili bwana, hebu malizia kazi hapa tuwahi kuondoka. Mrs. Kigoe alizungumza huku akivuta kiti na kukaa pembeni ya Shakiru. Shakiru aliendelea kucheza na kompyuta yake na mwishowe alionekana kuchoka na kujishika kichwa huku akishusha pumzi ndefu na kuwatazama wenzake waliokuwa wote wakimtazama yeye na kuonyesha kwamba matumaini yao yote yapo kwake. Vipi kaka? Alisikika Afande Dani akimuuliza mwenzake. Hii hali kaka, tena kali ya mwaka. Imekuwaje? Inspector Kigoe na yeye aliuliza akiwa anasogea. Password walizoziweka kwenye haya mafaili ni hatari tupu. Walijikuta wengine wote wameguna kwa pamoja. Sasa itakuwaje? Mrs. Kigoe aliuliza. Hembo ngoja tujaribu tena. Huku mwanaume akinama na kuanza kuchezea kompyuta yake tena. Watu walitulia na macho yao yakiwa kwa mzee mzima kuitwa Shakiru. Huyo ndiye alikuwa mtu pekee waliyekuwa wanamtegemea kwenye kikundi chao kwa kuchezea kompyuta mzee baba. Taratibu alionekana Ana akirejea waliokuwa wamejikusanya wenzake, maana alikwenda uani mara moja na kujikuta akishangaa baada ya kuona wamekaa kinyonge na macho yote akiwa kwa Shakiru. Kuna nini tena? Ana aliuliza kwa mshangao. Mambo ameshakuwa mengi huku, Sara alijibu. Kwa nini? Password, Sara alijibu. Hebu tuone, huku Ana akiwapangua wenzake ili apate kusogea karibu na Shakiru. Watu sasa wakabaki wakimshangaa Ana kuona anataka kufanya nini eti. Waliamini kama Shakiru mwenyewe imemshinda hiyo password, sasa yeye Ana atawezaje? Au ataweza kweli? Ama anataka kuwapotezea muda tu? Taratibu alionekana kuandika baadhi ya maandishi na kufuta kila akiandika. Kompyuta ilikuwa inakataa na kumwambia sio sahihi.
Hebu wapishe wataalamu ndugu yangu, hayo mambo na wewe wapi na wapi ana? Alisikika Ngoo akilopoka. Hebu tulia kwanza. Ehe, nimekumbuka kitu. Ana alizungumza huku akianza kuandika tena. MSKR00. Kisha mwanamke akaruhusu. Watu waliganda kwanza kuona kompyuta ina lodi kwa muda mrefu, na mwisho wa siku ikaganda na kila mmoja akabaki kumtazama mwenzake. Shakiru alikuwa akimtazama Ana na Ana na yeye alikuwa anaitumbulia macho ile kompyuta yenyewe. Haya, tayari mshakoroga na kompyuta yenyewe imeganda. Ngowo alikuwa akiongea huku akienda kukaa pembeni na kikombe chake cha kahawa. Ile Ngowo anakaa tu kwenye kiti, mara wenzake wote wakaonekana kushangilia na kumkumbatia Ana kuonyesha kwamba password imekubali. Kwamba mimi ndiye mwenye gundu ama? Ngowo alibaki akijiuliza huku akishangaa wenzake. Nimekupiga bao hilo, Ana alizungumza huku akipita mbele ya Ngowo na kucheka. Umejipiga bao mwenyewe. Sasa kazi ikawa kwa Shakiru kuanza kuyachambua yale mafaili yote na kuona ni jinsi gani ataweza kujua vitu vilivyomo ndani yake ili wapate pa kuanzia, maana humo ndimo kwenye siri zote. Mchezo unaanza kuwa mtamu, maana kila mtu alikuwa akimuinda mwenzake bila kujua, ili mradi tu kila mtu amfelishe mwenzake. Huko kulikuwa kwenye kambi ya kina Ana na wenzake wa kina Inspector Kigoye sambamba na mkewe Mrs. Kigoye. Moto wa watu wote hao watatu wakikutana, nadhani kila mtu anaujua bila kumsahau mzee wa kazi Afande Ngowo, na yeye amerudi tena. Ila unaambiwa humu ndani ndo kuna vituko kuliko hata kule kwa Mr. and Mrs. Kigoye. Humu amejipanga kuja kuchukua tena utawala wake ulionekana kupotea bwana. Ilionekana gari ya Hamza ikipaki nje ya jengo la makamu wa rais, huku akiwa yuko makini na mwenye haraka isiyokuwa na mfano. Alikaguliwa mlangoni kama kawaida yao na akatoa kitambulisho chake kikaskaniwa, kisha mwanaume akaingia ndani hadi kwenye ile ofisi maalum anayokaa makamu wa rais. Alisukuma mlango kisha mwanaume akaingia kwa heshima kubwa, lakini alipomtazama tu mkuu wake akaja kugundua kwamba kuna jambo aliko sawa, maana alikuwa ameikunja sura yake balaa. Habari yako mkuu? Hamza alisalimia. Kwa nini hauko makini na simu yako? Makamu wa rais, ama unaweza kukamuita MSKR01, aliuliza huko macho yake akiwa kwa Hamza. Nashindwa kuelewa unamaanisha kitu gani? Kaa chini utanielewa nini ninachokimaanisha. Huku akiwa anafungua kompyuta yake ya mpakato. Hamza alikuwa ametulia muda huo akimtazama Digala ili apate kujua ni kitu kilichomfanya mpaka amuulize kwa ukali kiasi hicho. Kuna mafaili yamegundulika kwenye simu yako, na mbaya zaidi hatujui muda wala kifaa gani kilichotumika kuchukulia hayo mafaili. Mbona nimetoka kutazama muda si mrefu kwenye simu hapo? Walichokifanya wamekopi na kupesti na sio kuyahamisha kama alivyo na kwako kuyafuta. Sijui umenielewa, lakini bado sikuelewi. Kuna mtu alishika simu yako ndani ya haya masaa 24 yaliyopita. Huku akimtazama usoni, Hamza alionekana kutulia na kuanza kufikiria ni nani aliyekuwa ameshika simu yake. Na kwa haraka haraka akajikuta akipata jibu ya kwamba hakuna aliyeshika simu yake zaidi ya yeye mwenyewe. Hakuna. Kama hakuna, basi wewe unajua ni wapi mafaili yalipohamishiwa. Hapana, sijui chochote mimi. Hamza alianza kujitetea, maana alijua fika kitakachofuata baada ya yeye kukubali ya kwamba anajua ya kwamba baada ya yeye kukubali ya kwamba anajua yale mafaili yalikokuwa yamekwenda. Ukimya ukapita ndani ya ofisi, huku makamu wa rais akionekana kubofya bofya simu yake, na baada ya sekunde chache waliingia walinzi na kumtaka Hamza wakabidhi simu yake. Kwa nini? Hamza aliuliza. Wape hiyo simu, makamu wa rais alizungumza taratibu kwa shingo upande. Hamza alitoa ile simu na kuwakabidhi wale walinzi na kumtaka aondoke naye ili wakafanye naye mahojiano zaidi. Hamza alikuwa anajua ni wapi anakopelekwa, kwa sababu ilionekana kama amefanya kosa kubwa na haikutakiwa hayo mafaili yachukuliwe na mtu yoyote toka nje ya kundi lao kwa kuhofia kuvunjwa kwa siri yao.
Tukija kwa upande wa muhusika mwenyewe mkuu Bwana Mkambo, alionekana amekaa ofisini kwake akiendelea na kazi. Mara mlango wa ofisi yake ulisukumwa na Joel akaingia akionekana mwenye habari nyeti anataka kuzungumza na Mkambo. Vipi, kuna tatizo lolote? Mkambo ilimbidi aulize. Hali imeshakuwa mbaya. Kwa nini? Kuna mafaili yamevuja, na mbaya zaidi mpaka sasa hatujajua ni nani aliyavujisha. Huku Joel akiwa anakaa kwenye kiti. Una maana gani? Kuna mtu amedukua simu ya MSKR04 na kuchukua mafaili ya siri. Mbona kama habari mbaya? Sio kama habari mbaya, sema ni habari mbaya kaka. Kwa hiyo nini kinachoendelea? Wako kwenye chumba cha mahojiano na baada ya lisali moja kila mtu anatakiwa kuwepo kwenye chumba chetu cha siri kwa ajili ya kikao cha dharura. Du, sasa mbona kama mtihani, na wakati hata hiyo kazi yenyewe haijaanza kutekelezwa? Kuna mtu atakuwa anatuzunguka na tunaye ndani ya kundi. Unahisi atakuwa ni nani? Mkambo aliuliza huku akiwa anamtega sikio mwenzake. Unahisi ni wewe? Sina maana hiyo, ila nilitaka tu kujua ni nani, ili kama tunaweza tuanze kumfuatilia kimya kimya bila ya yeye mwenyewe kujua. Huu mchezo utakuwa unafanywa na mtu ambaye ni mzoefu, anajua huu mkakati nje, na mgeni kama wewe huwezi jua haya mambo ya kuchukua mafaili. Joeli alizungumza huku akiwa ananyanyuka kwenye kiti. Unanitisha ujue. Usijali wewe, subiria kazi yako tu, ikifika kaifanye. Kama kesho utakuja kuifanya tena sawa, ila usisahau baada ya saa moja tutakuwa kuwepo eneo la tukio, alizungumza Joel akiwa anatoka nje. Sasa mambo nahisi yanakwenda kuharibika hata kabla sijaanza kazi yangu. Kama vipi nifanye haraka nichukue pesa zangu niondoke zangu tu, Mkambo alijiongelea huku akiwa anapanga vitu vyake. Huyu mtu si amekufa jamani? Ngowo aliuliza huku akiwa anatazama picha ya Mkambo kwenye skrini kubwa aliyokuwa ameiweka kwenye chumba maalum. Huyu mtu hajafa. Kuna mchezo umechezwa na mimi naujua mwanzo mwisho. Inaonekana amehukumiwa kifo na kunyongwa. Sio kweli, aliyenyongwa alikuwa ni mfungwa mwingine na yeye akabaki hai. Na hivi ninavyokwambia, huyu mtu yuko uraiani na anatumia jina la Kim, na target yao kubwa wamtumie kwenye hiyo mission yao, kisha wamuue na waiue familia yake. Inspector Anna aliendelea kutoa maelezo ya kina kwa sababu hata yeye yuko kwenye hicho kikosi cha kujiita MSKR. Du, watu ni wanyama se, Ngou alizungumza akiwa anaishangaa ile picha Mkambo. Unataka kusema huyu jamaa ana muonekano kama huu tunaomuona sasa? Amebadilika ila sio sana. Amenyoa nywele na kutoa ndevu zake, na sasa hivi anawekwa karibu sana na binti wa rais ili apate kuaminiwa zaidi na kuweza kumuua rais kiurahisi. Ana aliendelea kuweka mambo hadharani. Tunaweza kuipata hiyo picha yake jinsi alivyo sasa hivi? Inspector Kigoe aliuliza. Fungua file code number MSKR5, Inspector Anna alimueleza Shakiru huku akiwa anamtazama usoni. Haraka Shakiru alifanya kama alivyoelezwa na Anna na akafungua hilo faili lililokuwa lina kodi namba MSKR05 ambayo ni namba ya Mwamba Mkambo. Pale pale lilipofunguliwa tu hilo faili, ikaja kwanza picha Mkambo kwa jinsi anavyoonekana sasa hivi hadi jina lake jipya analolitumia. Du, Ngowo alishangaa. Hapa ndivyo anavyoonekana kwa sasa, na wamefuta taarifa zake za awali zote kwa ajili ya kumuondoa kwenye system. Ana alizungumza huku akiwa anatazama ile picha kubwa ya Mkambo. Wametumia akili kubwa sana, Mrs. Kigoe alidakia. Na ndio maana tunatakiwa sisi kutumia akili kubwa kuliko wao, Ana alikazia. Kuna kitu hapa nimekigundua kwa hawa watu, Inspector Kigoe alizungumza huku akiwa anasogea karibu na Shakiru. Kitu gani? Mkewe alimuuliza. Hebu Shakiru, kuza hiyo fomu ya maelezo ya huyu mtu. Okay, sawa mkuu, huku akiikuza ile fomu.
Hizi kodi wanazozitumia zina maana zaidi ya hiyo maana wanaikusudia wao kwetu sisi watu wa nje. Una maana gani? Ngowo aliuliza. Kuna kitu hapa kimefichwa kwenye hizi kodi. Mbona unataka kufumua tena mambo mengine mapya? Mkewe alimuuliza mumewe. Mimi ndo nakwambia. Ngoja kwanza nicheze na hizo kodi zao. Nitawaeleza kitu ninachokihisi mimi hapa. Kigoe alizungumza huku akiwa anaziandika zile kodi kwenye notebook yake. Watu wote walionekana kutulia na kila mmoja akiwa na tafakari la kwake, kwa sababu walionekana kama jamaa wanatumia akili nyingi ili kusudi kufanikisha mpango wao. Hakuna cha kuwaza kwa upande wetu. Tunatakiwa kufanya jambo la uhakika kadri ya uwezo wetu ili kusudi kumwokoa Mheshimiwa Rais. Inspector Anna alizungumza huku akiwa anachukua simu yake ya mezani. Safari ya wapi tena? Ngowo aliuliza. Nataka niingie mjini mara moja, kuna vitu naenda kutazama, huku akiwa anapiga hatua kutaka kwenda nje. Sasa unaniachaje shosti? Sara na yeye alisikika akizungumza huku akiwa anatoka kumfuata Anna anakoelekea. Baada ya muda kila mmoja alionekana kutoka kwenye ule mjengo na kubaki watu wachache wakiwa wanaendelea na shughuli nyingine zinazowahusu kwa ile siku. Mr. and Mrs. Kigoe na wao walichukua usafiri wao na kuondoka zao kwenda kwenye shughuli zao, huku Shakiru akionekana kubaki ndani akiendelea kucheza na kompyuta ili kusudi apate kujua mengi zaidi juu ya wale watu wanaojiita MSKR. Upande wa pili alionekana Hamza akitolewa kwenye chumba cha mahojiano na kukabidhiwa vitu vyake, huku akiwa mpole na usoni alionekana kabisa kuchukia. Alichukua vitu vyake na kisha akaenda moja kwa moja kwenye gari yake na kutulia huku akitafakari mawili matatu na kubwa zaidi juu ya nani aliyeweza kuyachukua mafaili hayo ya siri. Huyu mshenzi nikimjua sitomwacha mzima hata kidogo, alijikuta akijisemesha huku akichezea simu yake kwa kutafakari na kutafuta namba za Mkambo. Halo, alisikika Mkambo kwenye simu. Upo wapi? Nipo ofisini. Sawa, vizuri. Nadhani leo usiku tutakuwa nyumbani kwake na unahitajika usicheze mbali na pale, Hamza aliongea huku akiwa anatazama nje ya gari yake. Sawa, haina shida. Kisha mwanaume wa kuitwa Mkambo akakata simu. Huyu naye ana wasiwasi, Hamza alizungumza wakati huo akiwa anaweka simu yake kwenye mfuko wa suruali. Alitulia tena kama dakika tatu na ndipo akili zilipomjia na kuwasha gari yake, kisha akaondoka maeneo ya ile nyumba ya makamu wa rais. Ulikuwa ni mchana wa jua kali na ilionekana gari ya mwanadada afahamikaye kama Tunu ama MSKR06 ikipaki nje ya nyumba ya makamu wa rais, nyumba ambayo iko mafichoni na hakuna yeyote aliyekuwa anajua nyumba hiyo ilipo zaidi ya watu wanaohusika na hiyo misheni ya kumuua rais. Taratibu mwanamke alishuka huku akionekana kama yuko nje ya muda aliyotakiwa kufika mahali hapo. Huyo akaanza kukwea ngazi na mwisho wa siku akafanikiwa kuingia ndani na kwenda kuingia ndani ya kambalau ama lifti kwa lugha ya kigeni ama kizungu. Alikwenda hadi ghorofa ya pili na kushuka, kisha akaanza kukata hatua kwenda kwenye chumba maalum alichotakiwa kukutana na mkuu wao wa mission Bwana MSKR01 ambaye ndiye makamu wa rais wa nchi hiyo na ndiye aliyepanga mission nzima ya kumuua rais, ama unaweza ukasema mkakati wa siri wa kumuua rais. Akachomoa kitambulisho chake na kukiweka kwenye kifaa maalum kilichokuwepo pale mlangoni, kisha kikaskaniwa na mlango ukafunguka. Bwana hakutaka kuchelewesha mambo, mwanamke akachukua kile kitambulisho chake na kuingia ndani, huku akiwa yuko makini sana asije akakosea masharti ya huo mjengo. Alifika sehemu maalum kisha akavuta kiti na kukaa mbele ya kompyuta yake, huku mlango uliokuwa unaonekana mbele yake ukifunguka na makamu wa rais na yeye akaonekana akiingia huku usoni amechukia kweli kweli. Moja kwa moja makamu wa rais alikwenda kukaa kwenye kiti kilichokuwa mbele ya meza mahali alipokuwa amekaa mwanadada Tunu. Habari yako mkuu? Tunu alianza mazungumzo ya kusalimiana. Nzuri, MSKR01, aliitikia huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti chake. Tunu alipomtazama kwa makini akaja kugundua kuna tatizo kwa mkuu wake, na ndipo alipotulia na kumtazama ili kusudi apate kumsikiliza. Kuna watu watatu nahitaji wafuatilie na ikiwezekana ndani ya hii wiki.
Huo umeshaniletea taarifa zao haraka iwezekanavyo. Makamu wa rais alizungumza huku akiwa anabonyeza bonyeza kompyuta yake. Tunu alitulia akimtazama na kusubiri kujua hao watu ni wakina nani, ili kusudi atoe majibu ya kwamba inawezekana ama la. Nahitaji kujua kiundani kuhusu MSKR04, maana nimeona kama kuna kitu anatuficha na amekuwa mzembe sana kwenye masuala mazima ya utunzaji wa taarifa zetu. Kama itawezekana, nahitaji kujua watu wake wa karibu anaoshirikiana nao nje ya kazi yetu na sehemu gani huwa anapenda kwenda. Tunu alizulia kidogo na kuonekana kabisa kama ile taarifa inamtia mashaka, kwa sababu huyo mtu anayetakiwa kwenda kumchunguza ni mtu ambaye anaaminiwa kwenye hiyo mission. Tena sio kuaminiwa tu, bali ndio mratibu mkuu wa hiyo mission. Sasa Tunu akawa anajiuliza kichwani, imekuwaje mpaka mkuu wao siku hiyo akamtaka aende akamchunguze huyo mtu? Mtu wa pili ninayehitaji kujua hatua zake ni MSKR07. Kuna mambo na muhisi hayako sawa, maana anaonekana kabisa kuna watu wengine anawashirikisha huu mpango wetu. Kisha mwanaume akatulia huku akiwa anaendelea kucheza na kompyuta yake. Lakini bado sijamaliza. Akimtazama usoni Tunu. Okay, sawa mkuu. Watatu ni MSKR05, maana kama unavyojua huyu ndiye kila kitu katika huu mchezo na ndiye atakayechukua taswira nzima ya mchezo. Kwa hiyo hata atakapokuja kufanya hayo mauaji hatatakiwa kubaki hai, lazima auawe ili kuficha siri. Uso wake unaonyesha dhahiri ya kwamba kuna kitu anataka kukifanya ili aje kutugeuka baadaye. Kwa hiyo nahitaji kujua watu gani anaopenda kukutana nao mara kwa mara kipindi hiki. Lakini anakutanaje nao hawa watu na wakati kila mmoja anafahamu jamaa ameshauawa? Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 6. Embu kaa mkao wa kula mzee baba, tuendelee na sehemu ya 7, maana hii simulizi kila inavyozidi kwenda inazidi kuwa tamu sana. E bwana, mkakati wa siri. Twende moja kwa moja sehemu ya 7.